In the book of Romans, Romans chapter 10 verse 1. Romans chapter 10 verse 1. The Bible says, "Brothers, my heart's desire and prayer to God for them is that they may be saved." They may be saved. Your brothers, wale mandugu zako. Wewe ambao unanitazama, ni kweli umeokoka, lakini swali ni je, ndugu zako wameokoka? Dada zako wameokoka? Kazini zako wameokoka? Marafiki zako wameokoka? Tuache hii mchezo ambao unasema ya kwamba hiyo ni shida yao. Hapana. Wakati ambapo Mungu alikuita miongoni mandugu zako, labda ni watano sita, ya kwamba wewe peke yako ndio umeokoka, haimaanishi ya kwamba ustiki kwa wewe peke yako. Hapana, ubiria hao mandugu zako, ubiria hao makazini zako, wazazi wako ambao hawajaokoka, ya kwamba wengi tumetenga jamii zetu, maana ya kwamba hati hawajaokoka. That is wrong. You must to pray for them. Your desire should be that these people to be saved. Sio ya kwamba kujitenga kwao, unasema oh, sijui nyanya yangu ni mchawi, sijui ndugu yangu ni mchawi, sitaongea naye. Hapana, ni jukumu lako kuchukua nafasi la kumwombea, kuambia Mungu ya kwamba okoa ndugu yangu, okoa dada yangu, okoa rafiki yangu. Wengine tunatenga, unasema kama mimi ambaye ninafanya kazi ya boda, unasema ya kwamba sitaongea na boda wengine maana wanafanya usherati. That is nonsense. You must pray for these people. Ni lazima ujitolea katika prayer and fasting for these people to be saved. Na ndiposa neno linasema hapo Romans ya kwamba "Brothers, my heart's desire and prayer to God for them is that they may be saved." Your desire is that your friend to be saved, your brother to be saved, your cousin to be saved, your parents to be saved. Sio ya kwamba kujiona tu ati wewe ndio umeokoka, alafu unaringaringa hapa, ukiitwa unasema mimi sikuji huko, ati si nyinyi ati mjaokoka, nyinyi ni walevi, siwezi. Wacha, that is nonsense. Your desire should be that hao mandugu zako waokoke, dada zako waokoke, ya kwamba kiini cha Mungu kukuokoa wewe ambaye unanitazama ni ya kwamba uweze kuokoa pia jamii yako, ya kwamba your desire should be that yule ndugu yako ambaye ni mlevi aokoke, aachane na pombe. Omba Mungu akupe neema, ujue vile ambavyo utaongea na wao ili ya kwamba waweze kuokoka. Lakini hatunajitenga, unasema ati mimi nimeokoka, siongeangi na wenye dhambi. Hata wewe siku moja ulikuwa mwenye dhambi.